Karibu katika tetesi za soka barani Afrika, tukianzia hapa hapa ndani ya NBC Premier League. Aliyekuwa kipa namba 1 wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Ayoub Lakred, ambaye alikuwa ni golikipa namba 1 katika klabu hiyo, tayari ameanza kujiandaa kufungasha mizigo kuondoka ndani ya klabu hiyo mara tu baada ya dirisha dogo litakapofunguliwa. Lengo la kuondoka ndani ya klabu ya Simba ni kumpisha Elie Mpanzu ambaye yeye pia ni mchezaji wa kigeni. Kumbuka idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya klabu ya Simba tayari imeshakwisha kutosha. Awali viongozi wa Simba walikuwa na migongano kuhusu uamuzi wa mchezaji gani wa kigeni wataachana naye ili kusudi kuweza kumpisha Elie Mpanzu, kwani kulikuwa na majina mawili mezani, likiwemo Ayoub Lakred pamoja na Fabrice Ngoma, ambapo kutokana na taarifa za ndani kabisa kwa sasa zinasema Fabrice Ngoma ni miongoni mwa nyota ambao kwa sasa ametokea kupendwa na kocha Fadlu Davids. Kwa hivyo hakuna namna yote ambayo inaweza ikafanyika kuweza kumuondoa kutokana na Fadlu Davids hajaridhia mchezaji huyo aweze kuondoka. Tuelekee huko Kongo, kiungo mkabaji Miki Osete anaweza kuwa mlisi wa Khalid Aucho ikiwa pande zote mbili kati ya Yanga pamoja na uongozi wa FC Lupopo watafika makubaliano, na kwa sasa inasadika kuwa mambo ni mazuri, viongozi wa Yanga upo katika hatua za mwisho kufanikisha dili hili, Miki Osete aweze kujiunga na klabu ya Young Africans. Young Africans pia wamefika makubaliano kamili ya mlinzi wa kati na hodha wa Fountain Gate, huu ni Laurian Makame. Inaelezwa kuwa ni chaguo lao la pili baada ya kukamilisha usajili wa Lami Kilawi. Wanahitaji pia mchezaji huyo aweze kuwa miongoni mwa nyota ambaye atakuja kujiunga. Pia Coastal Union wanahitaji kulipwa pesa yote kwa mkupuo kutokana na dili hili, lakini Yanga wao wanahitaji waweze kumchukua kwa mkopo. Kwa hivyo kwa sasa kinachobakia ni kuweza kumalizana na upande zote mbili, katika upande wa mchezaji pia katika upande wa klabu ya Coastal Union ili kusudi kuweza kumwachia mchezaji huyo. Taarifa zingine kutoka huko South Africa ambapo klabu ya Simba tayari imetuma ofa rasmi katika klabu ya Orlando Pirates ili kupata huduma ya kiungo Karim Kimvuidi katika dirisha dogo litakalofunguliwa hivi karibuni. Orlando Pirates wameambia klabu ya Simba kuwa haipo tayari kumuuza kiungo huyo bila wanahitaji kuweza kumtoa kwa mkopo, lakini Fadlu Davids ambaye ndiye drive force wa dili hili anahitaji mchezaji huyu aweze kujiunga hapo kutokana na Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha ambao wametumika katika klabu ya Orlando Pirates, pia mzoefu wa ligi ya Betway Premiership ya South Africa. Kwa hivyo anaelewa kila kitu, ndio maana anamhitaji mchezaji huyu aweze kuja kufanya maboresho katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo. Mshambuliaji Kwame Opoku raia wa Ghana amerudi katika klabu yake ya zamani ya Asante Kotoko kwa mkataba wa miaka 2.5 baada ya kuitumikia USM Alger, na sasa wameweza kuachana naye. Alijiunga katika klabu ya SM Alger mwaka 2021, lakini kwa sasa ameamua kurejea katika klabu yake ya Asante Kotoko. Ken Gold ya ligi kuu ya Tanzania bara imekamilisha usajili wa kiungo Nasi Abdalla Bofu kutoka katika klabu ya Mwembe Makumbi City inayoshiriki ligi kuu ya Zanzibar. Bofu anatarajiwa kucheza mchezo wake wa mwisho akiwa na klabu yake ya Mwembe Makumbi City dhidi ya JKU Disemba 14, kisha ataanza safari ya kuweza kuwafuata Ken Gold. Ken Gold imekamilisha usajili wa mchezaji Sadala Mohamed Lipangile akiwa ni mchezaji huru, na kocha mkuu wa klabu ya Zamalek Jose Gomes anajiandaa kuondoka ndani ya klabu ya Zamalek, na taarifa zinasema kuwa ametoa ofa ya kuwa kocha, amepata ofa ya kuwa kocha wa klabu ya Al Fateh ya nchini Saudi Arabia. Gomes amefikisha maombi ya kuvunja mkataba kwenye uongozi wa Zamalek ili aweze kuondoka kwenda kwenye klabu ambayo ina mazingira mazuri, na yeye anasema kwamba ni moja kati ya klabu ambayo amekuwa akiwaza siku zote na hawezi kuamini jambo hili endapo litatokea, lakini kwa sasa mambo ni mazuri kutokana na yeye tayari ameshakwisha kuwasilisha mkataba kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Zamalek. Azam FC imemweka sokoni mshambuliaji raia wa Senegal, huu ni Alassane Diao. Klabu inasikiliza ofa kwa klabu yote ambayo inavutiwa naye. Azam FC wanatarajiwa kuweza kupokea ripoti ya mwalimu Rachid Taoussi ili kusudi kuweza kuidhinisha usajili, kuweza kuidhinisha rasmi kuhusiana na swala hili la kuweza kuachana naye. Pia Azam wanatarajia kufanya usajili wa wachezaji wapya, ambapo wanahitaji kuweza kufanya usajili wa wachezaji wapya. Kama kutakuwa na ulazima wote kusajili international player, basi Alassane Diao ataachwa klabuni hapo mapema endapo kocha huyu Rachid Taoussi ataweza kuridhia mchezaji huyu aweze kuondoka ili kusudi aweze kusajili nyota mpya wa kimataifa. Rally Bwalya yupo katika hatua za mwisho kujiunga na Pamba Jiji ya Mwanza akitokea Napsa Stars ya Zambia. Taarifa ni kuwa maofisa wa Pamba Jiji wamesafiri kuelekea Zambia kukamilisha dili hilo, huku mambo ya msingi yakiwa ni yametimizwa, kila kitu tayari, mazungumzo ya awali yalishakwisha kuwa poa kabisa. Taarifa zingine ni kuhusiana na Helnes Malonga ambaye tayari ameondoka ndani ya kikosi cha Coastal Union, na Coastal Union tayari wameshakwisha kuandika barua ya kuachana naye na kutangazia umma kuwa tayari sio mchezaji wao, ambapo ataripoti na kurejea katika klabu yake ambayo hapo awali waliweza kumpeleka kwa mkopo katika klabu ya Coastal Union. Na sasa kumbuka klabu ya Singida Black Stars ina mpango wa kurejesha nyota wao wote ambao waliondoka kwa mkopo, na sasa huu ni mmoja kati ya nyota ambaye anarejea. Sakata lingine kuhusiana na issue ya Lameck Lawi. Kumbuka klabu ya Young Africans tayari wametuma ofa rasmi ya kuweza kumhitaji Lameck Lawi, lakini Simba wameweza kushtuka kuhusiana na issue hii kuibuka mara tu baada ya kuibuka tetesi za usajili kuhusiana na Lameck Lawi kujiunga na kikosi cha Yanga. Pia kumbuka pia kutokana na Simba wameamua kufufua kesi upya dhidi ya mchezaji huyo katika ofisi za shirikisho la soka Tanzania. Pia unakumbuka pia Lameck Lawi alikuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya Simba dirisha kubwa la usajili lililopita, kabla ya Coastal Union kuibuka na kudai biashara yao ya mchezaji huyo ilishakufa kwa kushindwa kutimiza masharti ya kutoa dau la mauzo ya beki huyo. Kisha jamaa akaenda zake Ubelgiji kufanya majaribio, lakini mwisho wa siku ikaweza kushindikana. Simba ameamua kurejea ndani ya TFF ili kusudi kuweza kufungua kesi hiyo ya kamati, pia wakijaribu kufuatilia issues zilizotokea na ni namna gani ilivyotokea. Na nikukumbushe tu mara ya mwisho wakati Lameck Lawi alipokuwa katika kesi ile, tunakumbuka mara ya mwisho uongozi wa TFF ulisema inabidi waweze kutumia maamuzi ya busara, pande zote mbili ziweze kuzungumza, Coastal Union pamoja na kikosi cha klabu ya Simba waweze kuzungumza na kuweza kutumia busara kuhusiana na dili la Lameck Lawi. Baada ya hapo Simba walikubali na akaamua tu kuacha kutokana na namna ambavyo ilivyo, wakaamua kuacha. Lakini mwisho wa siku kwa sasa hivi wameamua kuibua dili jipya. Hii ni baada ya kuona mtani wao Young Africans anamhitaji Lameck Lawi, na endapo akisajiliwa pale basi inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo kidogo ni changamoto kwamba nyota huyu endapo akienda pale alafu akawaka ndani ya Yanga inaweza ikakuwa kwamba Simba walifeli wapi. Sasa Simba kutokana na hili basi uongozi wa TFF wao wameamuru kwamba Yanga wanahitaji waweze kufanya mazungumzo na pande zote tatu, katika upande wa Yanga, pia katika upande wa Yanga waweze kufanya mazungumzo na upande wa Simba, pia upande wa Coastal Union, ambapo inasadika kuwa ni kweli kwamba vibali vyote vya TFF vilikuwa vibali vyote vya TFF tayari vilikuwa vipo ndani ya kikosi cha Simba wakati huo ambapo waliweza kusajiliwa, lakini baadaye sasa TFF Coastal Union wakakataa kutoa ile ITC, International Certificate Transfer, wakakataa kuitoa. Kwa hivyo ikabidi tu waweze kurejea. Kwa hivyo inasadika kuwa ni kama Lameck Lawi yupo Coastal Union kwa mkopo kwa sasa. Hii ni kutokana na tayari Simba alikuwa ashamaliza kila kitu, usajili wote kwa ashamaliza. Kwa hivyo ndio maana TFF wanadai kuwa inabidi uongozi wa Yanga uweze kukutana na Simba waweze kufanya majadiliano juu ya swala hili. Basi niseme sina ziada, Jefferson Pona. Hizi ni tetesi za usajili. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.